Kwa wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika na wa wilaya ya Tanganyika. Jambo muhimu mbele yetu ni kuhusu maelekezo muhimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27. Sasa kwa nini nimesimama hapa mimi nikiwa kama msimamizi wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika kwa mujibu wa kanuni namba 9(1) na 2 ya kanuni ya uchaguzi wa mwenyeviti wa mitaa au mwenyeviti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka ya wilaya, mamlaka za wilaya za mwaka 2004, napenda kuwatangazia wananchi wote wa halmashauri kuwa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 kutakuwa kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwamba masuala ya msingi ya kuzingatia yanatakiwa kama yafuatayo, kwa sababu haya yamegawanyika katika sehemu A, B, C na D. Kwa hiyo nianze na eneo la kwanza ambalo limetoa msisitizo kwamba uchaguzi wenyewe utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 24. Huu ndio siku maalum ambayo uchaguzi utafanyika. Lakini kuna jambo la pili ambalo linataka wakazi wote wenye sifa ya kupiga kura wanatakiwa kujitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi, kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20. Sasa hapa tuelewane. Kuna watu ambao walikuwa wamejiandikisha kwenye daftari la kupiga kura na watu wanaotakiwa kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo unaweza ukawa una kadi yako ya mpiga kura, kile sio kibali cha kupiga kura katika uchaguzi huu. Unatakiwa ujiandikishe upya, na ninatoa wito kwa watu wote wafahamu hili kwamba tarehe 11 hadi tarehe 20 tutaanza uandikishaji mwezi Oktoba kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni. Kila mkazi anatakiwa kujiandikisha kwenye kitongoji anapoishi. Fika muda tutatangaziwa sasa, jamani vyama kila mgombea aingie kwenye ulingo, kampeni zimeanza. Kwa hiyo iko haja ya hili tangazo kwa sababu tutaenda kulibandika na tutawapa watendaji, kila mtu atakuwa nalo katika kila maeneo. Kwa hiyo hili litakuwa ndio mwongozo wetu ambao unatuongoza mpaka kufikia tarehe 27 siku ya uchaguzi. Kwa hiyo vyama vyote tunawapatia hii document ili muwe nazo ziwasaidie kuwaongoza siku hadi siku mpaka tutakapofika siku ya nini? Siku ya uchaguzi wetu. Na tunahitaji tupate uchaguzi wa amani ulio tulivu na ambao utajenga taifa letu kwa siku za usoni, na tupate viongozi bora ambao watatuongoza katika halmashauri yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naitwa Alphonse Patrick Mwakyusa, afisa uchaguzi katika halmashauri ya Tanganyika. Leo tarehe 26 mwezi wa 9 2024 tulikuwa na kikao maalum. Kikao hiki kilihusu kutoa maelekezo ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na kupitia kikao hiki msimamizi wa uchaguzi ametoa ratiba na matukio maalum ambayo yatafanyika katika uchaguzi huu. Na muhimu, tumetoa tangazo kwa wananchi kwamba uchaguzi utafanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024, mwishoni mwa mwaka huu. Na rai yetu ambayo tumeitoa muhimu sana kwa wananchi ni kwamba wahakikishe wanafuata matukio yote yaliyomo kwenye ratiba.
Kwa majina naitwa Isa Bida, ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa CCM wilaya Tanganyika. Leo tulikuwa na kikao hiki cha maelekezo ya uchaguzi. Maelekezo haya ni muhimu ambapo yanagusa kila mwananchi na hayana upendeleo wowote. Kwa maana sisi kama viongozi wa chama au mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya wilaya Tanganyika, maelekezo haya nimeyapokea vizuri, yako sahihi, na ninawaomba tu wananchi wenye sifa kama zilivyoainishwa kwanza wajitokeze kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ambayo itaanza tarehe 11 mwezi huu wa 10 hadi tarehe 20 mwezi wa 10.
Ombi langu kwa msimamizi wa uchaguzi wilaya Tanganyika, tuwe tunashirikishana hatua kwa hatua kinachoendelea kwenye masuala ya uchaguzi ambao ni tarehe 27 wameitamka wenyewe mwezi wa 11. Kwa hiyo tuwe tunashirikishana kwa kila jambo, wanapotushirikisha sisi tunawashirikisha na viongozi walioko chini na kutoa hamasa kwa wananchi ambao wako nyuma yetu. Kwa hiyo ilikuwa ni ombi langu kwa tume ambayo inasimamia huu uchaguzi ambao ni tarehe 27 mwezi wa 11 2024.